Wagwan wadau, this is the 97s podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana unaweza tuita 3 Menami. Ushawahi date dem anapiga 180?
Alafu anasikiza mama piano.
Ba, sando mademuda ndia matatu.
Wagwan wadau.
Wagwan. Nini mzee?
Nini?
Ujambo na karibu.
Sahii niko hapa hii podcast lakini na wasiwasi. Ugali imeiva huko nyuma.
Nini?
Wakaifunika mkio mtu umeka maji kwa plate, kwa bowl. Unaishingi nini?
Unafeel aje kuhusu hiyo idea yako yenye kulikuwa na kikombe mahali umetoka but ukachagua kuweka maji kwa bowl?
Mimi na live to dream. Hii mambo ati.
Hii ni dream. Hii ndio dream yako?
Dream.
Hapa naota. Unaniona hivi.
Ajiunge kwa nyumba ya baba yako angekuumiza.
Mbaya sana ndo maana ika kwenye nyumba yake. Juu angenifanya vibaya. Angenifanya beardist.
Hata mimi kuna vitu sahii na enjoy as an adult kufanya kwangu zenye ningetamani nifanye kwa mzazi but singeweza.
Nini? Mzazi ashafika nini?
Mimi nadili na mzazi.
Mimi kitu mimi na enjoy kufanya kwangu ni kitu unaweza dhani si inaweza kaa upuzi.
Kwangu.
But kuwatch TV as in sikuwa naelewa TV kwa shida gani na budangu. As in na watch TV ni kuwatch tu.
But
Sijaumiza mtu, sijatusi actor, nimekaa tu na watch TV. Mbona na watch TV? Aje, sina watch.
nimenotice kuna venye mzazi alikuwa anataka kuonyesha uko kwa space yake, unapata hapa si kwako, hapa ni kwangu. Kama hiyo kitu ya tulikuwa tu tuna watch cartoon vizuri, Cartoon Network. Unatoa unaweka tu news bila hata kutuambia tu, unafinya tu news pap. Hiyo si ni kuonyesha tu power.
Hiyo ni kuonyesha tu power.
Hiyo si ni Ruto vibes. Okay. Okay.
Juka budangu kwa time fulani amenigeuza mpaka mimi ni assistant remote controller. Sasa mimi niko na remote but siweki kitu nataka.
Kitu atakwambia.
Yeye kitu anasema, hebu switch hapo KTN unakuwa na news better.
Ai.
Inabidi tunaweka ta. Hao wameenda break. Hebu weka hiyo ingine tuone venye nakaa hapo. Naweka tu bana.
But una feel wewe kama mzazi sahi na Troy, si lazima tu ajue yako kwako. Juu hapo si kwake.
Of course hapo si kwake. Lazima ni feel. Lazima hata ni feel. Kuna vitu zingine usifanye fanye tu.
Ni kwangu.
Mimi ndo nakupea go ahead. Hapo.
Ei.
Okay, for now siwezi, for now akona power over me kidogo. Niko dhani get sasa tika mzazi unafika tu mahali unasema ati stop usifanye hivyo na afanyi.
Kumbe.
Naambia huyu jamaa ananicheki tu. Anafanya afa ananiangalia tena. Usikii siwezi mfanyia kitu.
Hiyo ina depend na karakta ya mtoto yenye anatoanga kwa mzazi.
Siwezi mfanyia kitu.
So inamaanisha babake pia ni
Si watoto wote wakiambiwa stop watacheki mzazi alafu wafanye na wacheki mzazi. So inamaanisha ni kitu hata wewe ulikuwa unafanyanga.
ni ile kitu yenye Monty alisema last time yenye una portray una kama
Vitu zingine ni damu.
Sasa aje.
tuseme mdosi wako kama ni mtiaji. So kwa hiyo environment watu watakuwa hapo ni watiaji. So ni same way kama hiyo nyumba wewe pia ni kichwa ngumu, mtoto ataportray tu baba.
Na hivyo tu. So usifikirie ati watoto wanakuanga hivyo. Ni huyo
Ni
Watoto wanakuwa cheki
wako.
wako tu.
wazazi muongee, unajua nyinyi si wazazi.
Wazazi waonge wapi Hannington? Wazazi waonge wapi?
Huyu sasa aongelee wazazi.
Kuna wenye wakiambiwa tu stop wanaacha. So wewe ukiona hiyo jua huyo ni wewe. Hiyo kichwa ngumu ni wewe. Si ati watoto.
But tuseme watoto kama Monty venye si ni friends, ndio? For example, si eti for example, tuseme ni kweli.
For exact. Yes.
Kuna venye tunakujanga kwako mimi na Trevor, tuna hang out. Hiyo time tuna hang out, sisi tuna hang out na Troy. Sasa tumekuja kuona our nephew, wewe unaenda kitchen kuandaka kitu for your boys. Sasa hiyo time tuna hang out, sisi tunapiga picha hapo, alafu na post na caption andika hapo tuko on, tuko on, tuko on, toa form.
I'm on like a motherfucker.
Bas,
Na like a thong.
Like a fucking thong.
like a bas, imeshika kama brand ndogo. Uko
Sema uji.
nilikuwa nageuka but niko on kama brand. Okay. Sawa.
Endelea tu. Kumbe form sahi ni hivyo. Hebu jaribu. Vile uko vile uko on hivi.
Si hata sijajaribu.
Toa mkono.
Ile mwalimu, enda chini, enda chini.
But unajua mmefanya ile,
Toa mkono, toa mkono.
Na nishasema boko ni 5-5, ushanipiga 6 hapo.
but sasa hivi mmefanya ile kitu yenye tukiweza sema tupigane kila mtu kofi moja moja, alafu wewe unaanza. Jua yangu nitakuumiza.
Sawa.
So hapo niko on like a thong.
Niko on like a thong pale na post. Unaweza feel aje kuhusu
Hiyo ni ujinga.
mimi?
Unaweza kwambia usiwahi ona mtoto wangu tena. Wacha tusiwahi piga naye picha. Usiwahi muona. Kimuona ndio side nyingine. Wewe unapiga picha mtoto wangu unapost hizo upuzi. As in, hata una ile kitu fulani ya kujiambia huyu ni mtoto. Unajua kuna ile unaweza post, sema for example, yes hujaniomba ruhusa. But to post, but uko na akili ya umepost na mtoto. Yule same tulifanya vida. Tukiambia watu wa weke hapo pale hivyo kwa kwenye ticket.
Okay.
Tukaambia pale 97th podcast itakuwa inawaka. Bahati mzuri ama mbaya nilikuwa hapo na Troy. Trevor alikuwa naye hapo mbele, but after kurecord Trevor akaniuliza, Uncle T
Uncle Trevor. Uncle Trevor. Mi ndio uncle.
mimi ndo baba.
Niite tu vile nataka. Mimi sijasema wewe ndo unaniita. Wewe niite tu
Moti anataka mtoto wake ajue anko zake venye anataka, si ndio?
Ni hivyo.
Sasa sijui mbona anakasi ati Uncle T, uncle. Wewe si ndio unaamua unataka mimi anijuaje?
Wewe ni Uncle Dante. Wewe kaa tu Dante.
Nasikia.
Uncle Trevor basi.
Wewe ni Uncle T.
Trevor.
T.
Uncle T akaniuliza
Ufeel mna match jina anaitwanga pia T.
Z.
double T.
Si ndio?
So T
Perform, perform, perform.
akaniuliza, ni hapa niko na video nataka kuseti. Uko nayo ilikuwa inakaa kitu petty hiyo time, inakaa ni almost unnecessary but ni important. As in niulize iko on.
Kuna venye mimi na raise mtoi wangu.
Nikwambie sawa iko on, sasa unaweza eka. But wewe umeweka tu ati ai nini mtoto na community.
But kama mtu yako na account,
Community gani?
Hiyo si mzazi ni mjinga, hiyo si wewe.
kama ulikushamfungulia, so the same scenario tu kama hiyo yako, but huyo mtu hii anakuanga already ako na account.
Kama kuna account.
Unaona? Neka hapo kwa namtag hapo @bu.
Pia hiyo unaniuliza juu kuna content yenye mimi nataka post.
Namuuliza aje, wewe ulishaekea mtoto kwa dunia?
But nani anapostingi?
Mi sijui, naonanga mtoto, mi sijui, si mi naonanga tu post.
Jibu swali.
Mtoi anaweka caption chilling with mom and dad.
So lazima tu confirm content before to post.
Ah, picha.
So juu kuna venye siwe kuna venye unataka ku raise mtoi wako.
Na nikuulize, hawa tu follow watoto ni kitu normal kweli?
Unajua kitu ya kwanza nao tu follow watoto wakwagi watu wachache.
Ni watoto
Unapata tu mtoto ako na
Juu
150,000 k.
nimeona
Wacha basi hiyo.
250K followers.
mtoi
Mtoto.
Okay,
ako sijui 1 year amefunguliwa page ati ako na 120K followers.
ya mtoto ni sawa basi. Acha tuseme nimehurumia.
Una follow, okay, unajua ukifollow mtu unangoja update, unangoja eke stories, unangoja kama tunangoja upande kwa meza utoe shati, unaona?
Hivyo ndo mnangoja ama wewe?
Unaona?
Ni yeye, wewe unangoja bro.
Basi sasa huyu mtoto nangoja yeke nini sasa?
Unamfollow tu aje hivyo tu.
Okay, sawa, tuseme hii ya mtoto mimi nitawacha nyinyi muongee. Unajua kuna mtu ako na umbwa ameifungulia Instagram account.
Umbwa.
Na watu wamefollow.
Watu wamefollow. Si uangalie utaona most followed dogs on Instagram. Na watu tu wakubwa, tena mtu ako na watoto tu kama wewe.
Ziko.
Amefollow umbwa. Eka angalia, si uko na smartphone.
Unajua huyu jamaa ndani
Sawa, niko na tulia wewe hauna.
ati hizo picha zinapigwa bila caption, ati hakuna caption kwa post. Iko umbwa iliongea. Unajua unadhani ni woof woof, hapana.
Night drive.
Night drive.
With Sunny.
Yes.
Hey Sunny.
Unajua hiyo sasa umeweka kama on.
Sani ndio mwenye caption. Sani is the dog.
Yeah.
So kwa page ya dogi Sani inasema alikuwa night drive na bosi.
Yeah.
So umbwa yako hadi na kutag. Mi nikipata mtu najua ana follow hizo vitu za paka nini nini. Unajua hadi kuna most followed cats. Nikipata hiyo ni msena kujua usiwahi niongelesha tena.
But ya paka
Na kama mi ni dog dad, cat mom. Sorry.
wewe ni cat mom. Wewe ni tuseme ni dog.
Sema mi ni dog dad.
Nikamsikia. Amelia cat mama hadi mimi nikashangaa. Bro. Rada.
No, I'm speaking for people who are not here.
Sawa cat mama eh.
Sasa wewe ni cat mom. Sasa una follow other cats kuona vile zinafanya sasa ndio ama
Ndio nione tu, oh, kumbe cat ikiwa gonjwa inaweza treatiwa hivi, unapata?
So unajaribu kusema Jumonti ni dad, afollow watoi wote.
Hapana, Jumonti ni dad.
Ni same thing.
Jumonti ni dad akiona dad mwenye anatengeneza content ya watoto afollow, ndio unajua unaweza angalia hapo upate, kumbe mtoto anaweza tembezwa kwa pool.
Hapa tunaongelea kufollow nani? Tunaongelea
Dad mwenye anaunda content za dogi ama hiyo dogi iko na page?
Hiyo dog iko na page.
Sasa ni follow mtoto ati juu niko na mtoto.
So unasema wewe unasema nini? So Monty afollow watu wote. Juu ni dad. Ndio kitu wewe unasema. Juu ni dog dad, ufollow page za dogi.
Bwana. Hiyo kitu
Yes. Maswali imekuwa ngumu.
But mtoto na umbwa ni different.
Tunajua si wote. But Instagram unajua ni same.
Bwana, siwezi follow mtoto ati juu niko na mtoto. Hiyo kitu ni upuzi.
Instagram si ni same.
Ni same.
Hakuna kitu kaa hiyo inafaa kuexist.
Nini Instagram?
Mi ndaangalia hapo utapata tu kuna anti yako fulani ako hapo anafollow hawa watoi. Yule mtoi wa bahati kwanza ule fulani. Anakuwa na numbers. Niko sure kuna hadi celebrity tu mkubwa ushaipiga makofi kwa event. Anafollow mtoi.
Ushaipigia makofi na macho ulimheshimu.
Anafollow tu hapo, ako hapo pia.
Put your hands together for.
Ati siku sasa pia anaenda kutembelea huyo msee pia anatag mtoi. Was at Frank Troy, at Troy underscore the house.
Bwana.
At Troy underscore jana uliniuma.
So yesterday I beat dad. Look at his reaction.
Umenichukua. Umenichukua.
Na anaweka tu hapo. Unajua tu yani ukiona hivyo unajua tu mzazi ndo matako, hata si mtoto. Juu saa zingine nyewe watoto wanafaa wapewe chance ya kuchagua hata wazazi bana.
Aje sasa.
Sijui Mungu aifanye possible.
Explain tu uko na unajua ni kitu umekuwa ukifikiria.
Mungu aifanye possible.
Nieleze.
Juu sasa baba yako tu tuseme sasa kama wewe sasa hivi. Upate tu baba yako tu alikuwa tu amekufungulia page, amesema kitu hujasema na amesema ndio umesema. Na ni hivyo tu bana.
Hadi ako na hashtag.
As in dad dada bana. Nipeleke mdogo mdogo.
Usinifanye hivyo, usinifanye hivyo dad.
Hashtag Trevor Andrew Junior.
Today Trevor Andrew was feeling sick.
With how many
Anapost tu hapo. Bwana.
Sasa kuna refu yangu fulani. Sasa hii tunaongea na nyinyi hana kazi. Alifutwa. Si uniulize mbona?
Mbona?
Kisa na maana. Bosi alisikia huyu ninja amekuwa akigo round department yake akiuliza watu wanaearningi how much.
Alifutwa kazi juu ya hiyo.
Sasa alikuwa ananiuliza kama aende appeal, atengene, aeke, aende police station.
Ani bro.
Chan kwenye kitu.
Aende a pledge. A play, a play. And then up, a play.
Nini?
Oble, oble.
Apollo, Apollo, nini? Sasa alikuwa ananiuliza kama aende areport kwa police station, aanzishe kesi juu ako na ni marafiki wako na maloya loya hivi.
So niulize, so wewe ungekuwa jamaa. So ukifika police station unasema kesi yako ni
Kesi yangu ni ati nimevutwa kazi before contract yangu ishe, ati juu nilikuwa nauliza watu kwa department yangu wana earn how much.
Basi contract si terminatiwa.
Ni ukweli.
So hiyo si point ya kwanza nayo.
Okay. Ni sawa. But the reason niko hapa kwanza ni juu contract yangu imeterminatiwa before time ifike.
Ndio hiyo word terminatiwa. Ndio inawaki hiyo part yenyewe. Sihitaji services zako tena na contract yetu ni 5 years. Na tumeshapiga mbili. Si tuna terminate ama? Sina wakivo. So ume explain tu kenye mdosi amefanya kile ilikuwa afanye. Si una terminate contract na ilikuwa haijaisha.
So tuseme for example, tuseme kama kwa contract yetu ilikuwa inasema before univute kazi unafaa kunishow kama 30 days before. But hiyo umeniambia from Monday usiingie. So nikienda na report hiyo.
Bosi aliniambia from Monday nisiingie.
Bosi aliniambia from Monday nisiingie na but contract yenye alinipatia akinipatia job ilikuwa before to terminate contract ananifaa ambie the other party.
But we kabla uende huko kwa police station kusema hizo vitu zote, uone mimi kama bosi for example, mimi naona sasa wewe unatry tu ku build upuzi yenye iko kwa community yangu, kwa hii workplace yangu. Juu sasa ukienda kuuliza wasee hivyo, inamaanisha unajaribu kuambia wasee amlipi enough, si ndio? Ama point ya msee kwenda kutafuta hizo kuuliza wasee ilikuwa nini?
Mimi hatulipi same na tunafanya kazi pamoja.
Kwanza huyu jamaa kwanza ako idle. Huyu afai yenyewe kwa hii kazi yangu.
Mbona?
Ako na time ya kutembea kuuliza watu wanalipwa do ngapi. Ako idle.
Mi na feel ni safe.
Anaenda kusumbua watu wanafanya kazi. Bwana, bosi alipatia wazimu kazi.
Hii ni kusumbua kweli.
Watu wanafanya kazi wanaenda kuuliza maswali ni TikTok. Ni interview.
But Trevor, think about it. I feel kama tuna work pamoja, tujueni tunalipwa how much tukiwa pamoja.
But unajua tufanyi kazi same.
Ni same department, alifutwa juu alienda kuuliza wase wako kwa department yake.
Unajua hadi wase wako same department hawafanyi kazi same. Kwa department ya market and sales kuna hadi head of sales mwenye kwanza alipwi same na wewe mwenye pia unaenda kwa ground, si ndio? Si ni same department.
Ni kweli.
Hatufanyi kazi same. As much as tuko same department.
But true.
But mi na support huyu msee aende aulize. Of course hapo katikati kulikuwa na mtiaji. Alienda kusema, huyu msee ametuuliza tunalipwa pesa ngapi, hiyo nini upuzi upuzi nyofocheta. Apart from hiyo, as in cheki bana, tu hapa hivi tu work tu pamoja bana. Tunafaa maybe ipe yetu inakaa ni kidogo. Na cheki. Ipe yetu kaa ni kidogo, tunaweza fanya nini kuihusu? Tukae tunyamaze ama tubonge? Of course tubonge ni the best option. Unanipata?
Kwanza ndo uanze kufikiria kuhusu salary inamaanisha haukuwa na kitu ya kudu. Hii inaitwanga an idle mind.
Yo uongo Trevor.
Utime yenye sasa uko idle, hauna kitu ya kufanya, ndo unaanza kujiuliza nafanyanga nini hapa. Unaenda mpaka unafika kwa salary. So already wewe hukuwa na kitu ya kufanya.
Trevor, for msee mimi na feel kitu ilimtrigger ni ile yenye of course niko sure, najua kuniambia but niko sure aliona salary ya msee mwenyewe. Unajua kuna kuanga na kila mtu ako na expectations. Kinda. Ile design yenyewe tunaweza kuwa mimi na Monty tuna work same department, lakini venye mimi naona Monty, mimi kwanza niko na masters, Monty alifika tu degree peke yake ama ako na certificate, lakini hii time ati Monty anapata pesa mingi kunishinda na tunafanya kazi kwa same department.
So hiyo shida yako ni kumbe unafaa kuwa na kampuni yako. Umeona? Juu sasa vile mimi nalipa watu kwa kampuni yangu, wewe unataka kuniambia vile mimi nafaa kulipa watu, si ndio? Juu nalipa Monty juu ako na degree pesa mingi kukushinda wewe uko na masters. Unaona ukienda around kuuliza, unaona wewe kwa tuna kampuni yako, hufai kuwa hapa actually. Ni vizuri uko kwa police station, labda watakusaidia. Labda watakusaidia. Kampuni yangu naweza hata amua nilipe janitor do mingi kukushinda.
But
Do nawalipa si ni mimi natoa.
ni ukweli
Wewe inakuumia nini?
inaniumia the fact that yenyewe manze, unajua kuna kuanga na kitu yenyewe watu wana feeling weird kudiscuss salary zao na wana work pamoja. Acha tujue tu jamaa anatutesa bwana. Huyu jamaa alipangi watu vizuri.
But kama unateswa, lakini pia nawe unajua unateswa tu. Kuteswa uavu kuuliza ndio ujue unateseka. Kuna vitu hata kuna kazi nyingine yes ume accept but unajua tu hapa. Sawa, for now sina worth yenye imetosha mimi kulipa pesa nataka. So for now lazima nianze hapa ndio ni grow. But mi point yangu ni kama huyo msee fulani, huyo mwenye huyo msee wako mwenye alicheki, hapa naona kama wasee wanalipwa do yenye hawafai kulipwa. Hiyo ndio ilikuwa point yake. Kama hiyo ndio point yake, then wacha mimi nikwambie, we ti unalipagwa how much?
5K.
5K.
Hey.
We pia unalipwa how much wewe?
Mimi nalipwa sasa wananiwekeanga,
Nini?
Toka hapa umko.
Kuguess tu figure imeshinda huyu jamaa. Guess tu figure ni example.
Hata basi nikugezie wewe, tuseme unalipwa 1K.
hapana, sasa wananiwekea 15.
We
Lazima nilipwe juu kushinda Trevor.
hatuwezi kupea 15.
Ai.
Wewe tutakupea 1K.
Mbona na Trevor anapewa 5?
Trevor tunampeaga 5K. Mimi na
Mbona na tuna work same department?
unaona ushajamka huyo jamaa.
Si ni best yake?
Mimi napeagwa 8K.
Buni basi nitumie 3K basi.
So wewe kama unalipwa hiyo 1K yako, either number 1 ucheki kitu ama value una input. Juu kama for example department ni same sales department, of course kuna the best salesman. Ni kama tu venye kuna team, kwa hii team kuna msenyu mdeadly, ama kwa hii dance team kuna ule wenyu ule mwenye huyu, kuko na competition huu tunamtuma.
Mnapewanga 10K as a crew, yeye anatoa 4K yake.
Ukiwa na kitu fulani huu mnamtuma.
So but mtagawana wote hii 6K. Hey.
So huyu jamaa kitu anafaa kufanya ni a notice hii vita si vita ya kila mtu, ni vita yako. Mara mingi hizo vitu zinakuwaga vita yako. Juu as in, of course ni right kufeel hii do inapewa nayo si do iko worth. Basi unaweza fanya nini kuihusu?
Tafuta kazi nyingine.
But hii swali yangu basi
Kitu unaweza fanya kuihusu ni number 1, uupgrade skills zako.
true.
Ndio ukienda mbele ya bosi mwambie, cheki saizi mimi nadu hivi na hivi na hivi. So na mimi nacheki ni inaweza kwa fitu ukiniongezea do ifike place fulani.
Usikii Dante kama unakuanga skills zako ziko on point, ukienda hata ukiuliza watu bosi asikie hiyo story haiwezi terminate contract.
Juu anajua anakuhitaji.
Haezi? Juu anajua wewe ni mnoma. Anakuhitaji. So wewe ndo hadi ya terminate contract kwa zile za wewe hata kwanza hakuna hata kumbe kitu unafanyanga.
Shida
Number 2 sasa inaonekana, yani hadi ulipata time ya kuuliza kumbe yenyewe no wonder ufanyangi shit. Toka hapa. Wewe ni inciter.
But tuseme tu without your story, unafeel aje kuhusu wasee kudiscuss how much they earn with their friends ama their fellow colleagues kazini?
mimi personally usiniulize na lipagwa pesa ngapi.
Yako una feel
Hai inakuanga watu hawana skills.
Mimi si feel hivyo, na feel usiniulize.
aibu? Kwani unalipwa kidogo?
Ula kitu la give.
Mimi
Atashtuka akisikia, hey, Monty
Juu mimi naweza kuwa proud,
usiniulize.
anakula so mbili.
tuseme kama nalipwa, so mimi na feel kama nalipwa kama 100K, siwezi feel vibaya unalipwa ngapi?
Wewe fanya shughuli yako, mimi nifanye yangu bana.
Ah, mimi nakiwanga so kadogo.
Watu kasirika ndo wanakulanga kateni.
Shida ya value ikuagi what it is, inakuaga how you see it wewe. Unanipata? Tuseme hapa, tuseme kwa sisi watatu, mwenye ako most valuable ni wewe. But mse anajua value yake ni Trevor. Trevor anapata value kushinda. Unanipata? Wewe hivyo tu venye wewe ni productive, I come to work at atako yako. Hakuna. Hivyo ndio kitu tunafanya. Value ni wewe kuijua.
So unaweza
Pia awareness yako ya kujua value yako.
Ni hiyo.
kuwa na hizo skills but haujui wewe ni
Yeah,
But ujue ni mnoma.
mnoma hivyo.
ni ukweli.
So hapo hivyo fight yenyewe msee ako nayo ni yeye kujua skill set yake ama yeye kuimprove skill set yake.
Si kwenda police station.
Juu pia
Police station sasa watafuata wezi ama jamaa wame terminate contract.
unaweza kwa una feel unajua value yako ka Trevor, but value yako ifiki na tuseme standard ya bosi.
Na vile ama na vile unafikiria.
Kwa standard ya bosi anajua okay, we haunaga shit. But we una feel uko nayo. So check on yourself tena, upgrade. Neither upgrade ama work on value yako. Ni hizo vitu tu peke yake.
But lately nimenotice, unaona watu wanaweza make it rahisi ni watu kama kina Trevor. Uhitaji aibu kwa biashara.
Sasa mi tena nimetokea wapi? Si hiyo ilikuwa example ya Monty.
Hii sasa si mimi naambia Monty na muadvice kama anataka ku make
Nini tulia.
Sasa kwani
it.
Acha tu tukutumie kidogo.
ndakwa kwa example zote?
Hii story kwanza tunapiga iko
Tunaweza kutumia.
Zi.
side yako. Ama hutaki ku make it?
Tutakutumia.
Nataka kumake lakini mbona kwa example ya pili ikifuatana?
Umbwa. Sasa Monty nilikuwa nakushow aje watu wanaweza make it kwa biashara na kwa life hawana aibu.
Yes.
Nilikuwa naongea na msee fulani mwenyewe pesa yake ataitisha hata kama ni 300. Alo, ile 300 yangu niwekee sahi. But si msee mwenyewe anafaa kukudai 300. But the fact that ana aibu ya kuitisha 300 yake inamaanisha anajua hii pesa nikikuwa nayo inaweza saidia base ingine. So kama unataka kumake it ama unataka kuwa na biashara, unafaa utoe aibu kwa shughuli yako. Naomba kuwakopa shilingi milioni 2 bila aibu. Najua mnajuanga mimi ni bosi, but saa hii nataka 2 million ndo nilipe wakina Trevor wa 5000.
Yeah.
Wesi yako ni 8.
Yangu ni 8.
Kwani ni hii story ni true story Monty, una relate sana. Unakaa umeguzwa. Bosi alikufanya aje? Sema tu.
But itaki ya
Mabosi naye unafaa tu ujue bosi naye si babako.
bosi ni bosi. Bosi ni bosi.
Si babako. Hii mambo unamuita ita party dad.
Utalala njaa.
Bana.
Ya unalala njaa ya anabadilisha tu, anabadilishiwa bacon.
Unakinaye babako juu mtakujui. Anabadilishwa tu magari. Hiyo S class.
Hivi. Unacheki venye unachaguanga?
Shida ya S class ni hii kiti yake na si feel
Alafu unajua AC na AC inakuanga warm.
Ukianza kuna mtu anakataa gari juu ya vitu ndogo kama heated seats. Unajua bas ako na magari na ako na pesa.
Ako na pesa. Unacheki venye unachaguanga?
Unajua wewe unakataa gari ati juu inakunywa.
ati hiyo haina debe. Hapa hakuna debe
Ati upandi debe.
Acha uongo. Ati kwa kona itaanguka.
hapa.
Acha uongo bana. Acha uongo, acha uongo. Acha usitudanganye tena siku ingine, sawa?
Hiyo kitu ile debe nilikuwa nachagua nayo nganya, mimi siwezi panda mata ina debe.
But nimenotice kwa work environment over time mpaka hapa nimefika saa hizi, kitu nimenotice ni one voice ni kitu ya maana. Juu ever kwa hiyo work environment kuna kwa tuseme na kitu yenye huwa iwork. Tuseme for example salaries, nini wewe na maji yangu. Salaries ndio kwa ngori zetu mara mingi, si ndio?
Hizo sare.
Salaries. So nini motherfucker. Fucking Trevor.
Na nilisema kuna mmoja wenu ameingiza mwingine vidole kwa mdomo.
Endelea na
Mmoja wenu ashaika.
Trevor amejiingiza, utakunywa maji.
endelea bro.
Nilikwambia watu wana aibu. Nimekwambia tu sahi watu wana aibu.
Sijui.
Ah.
Tujibu swali huko.
So umefanya nini?
But biashara itaki aibu. Unajua nikwambie kwa nini?
Hata nimesema
Kuna mwewe fulani, kuna chali na demo walienda una date. Tuseme calm down. Calm down.
Hujaongeza kidole yako kwa maji yangu.
Tuseme ni Kevin na Rita kwa hii story.
Eh?
Watu wawili walienda.
Odeo anaitwa Rita. Rita jina kitambo bro, utumie jina tu latest.
Tumia reader basi.
Ame nitatumia Rita. Si story yangu.
Sawa.
Sasa time walifika hiyo base walikuwa naenda wakadishi kwanza vizuri tu. Venye unaweza peleka mdem date poa tu, akaitisha food vizuri, ni ile ya what will you take ama what will you have. Mama si akaitisha vitu zake ma lobster nini, anataka kushutia watu, anakula nini? Sushi. Kwanza sushi iko overrated. So si anaitisha masushi.
Aliitisha gani? Lobster, sushi ama gani?
Aliitisha lobster.
Okay.
Sasa motherfucker wakapiga chali yake wajanlipa, lakini akaitisha Azul. Wewe unajua bei ya Azul. Wakachapa Azul, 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 Azul. Venye Azul ilifika hapo chini kidogo, Yangu akamwambia, kidogo kuna hii simu Regan ananipigia. Siacha nishike hii ni simu ni kama
Haya. How long?
nikikata hii biashara mambo yangu itaharibika. Acha nishike hii simu na kuja saa hii. Akachukua simu, hivyo ndio bado anachukua simu, bado hajarudi.
Aliacha odem na bill hapo.
Ya Azul na hizo vitu walipiga piga hapo za kisanii za kurekodi. Wewe unajua tu wasichana akikutana na kijana ako na pesa lazima atishie rafiki zake.
Asha post Insta stories.
Yes, we are on like a motherfucking mother bombo.
Motherfucker, mother bombo.
Enda udedi, tuko on ka umbwa.
Ai, unatujua unatusikia. Fucking.
Sasa
Ama hivyo ndo wanaduingi. Hivyo ndo wanaduingi wasichana wote.
Hapa kwa story sijui kwa part gani, part chali.
Ni ngumu kujua nani mreal. Anyway.
Part ya kurekod. Hivyo ndo wanaduingi.
Ikwangi do yao.
Si wewe utaniambia mi, but nakwambia ikwangi do yao mara mingi. Juu kama lifestyle ni yako, sidhani unaweza taka kuonyesha watu. Kama kupumua ni kawaida, mbona una post kama unapumua? Great.
Hey, juu kuna dem fulani naonanga ko Dubai daily.
So nataka kukuuliza, kuna swali mbili hivi ama moja naweza kuuliza kutaka kujua kitu kuhusu dem. Tema anapost hizi vitu zake akiwa Dubai. Ushaiona mtu amempiga picha ama ni yeye anakuanga hiyo side ingine? Inakuanga dina ama mara mingi ni karibu na maji?
Ni madate date hivi tu most of the time.
Most of the time ni madate date kwa beach.
Na kwa beach.
So inaonyesha kwa beach ni chali ndio ako nyuma ya kamera, so hafai kutokea kwanza kwa hii video. Juu sitaki mjue ana date nani, juu na expect jamaa mwingine pia nipeleke the same date naenda.
Hadi Dubai.
Wanaume ni wengi na wanaume wengi ndio wajinga, so umind kuspend. Hii mtanichapa mtu
Hakunanga madem kama hawa. Hakunanga madem kama wanaume spend do kwa madem wenye ni maongwada tu. Pia madem tu anaweza spend do.
kwa chali mwenye ni ongwada.
Hata si pia watupeleke tu. Mi nikiweza pelekwa Bahamas, hata mi niwarekodie tu niseme nilipelekwa, au wasemangi mama wa huo wa mention.
Huko wa mention.
Mtaona tu picha zangu zinaanza kuwa safi. Mbona hakunanga madem kama hao?
Kuna mwenye nilipata juzi iko na inaweza kuwa ilikuwa bahati mbaya, but si eti ni dem dem.
Uwezi. Uwezi. Dem wa kupeleka mtu Dubai wewe down upate.
Si dem dem.
Si dem dem.
Tunaongelea dem, achana na wamama.
So but wangu alikuwa mama, but mimi unajua dem ina depend na wewe. Mimi akiwa chini ya 50 ni dem.
Hii inawaka according to wewe, si ndio?
So mimi, so huyu dem.
Amesema akiwa chini ya 50. Eh?
Wewe sikia story. Bora ni dem. Nimekwambia wangu wanawake before
Before?
50 and below ndo wangu. Niko 50 and below ndo wangu. Sasa Monty sijai treatiwa poa kwa hiyo siku. Hey. Niko on. Fuck, niko on. Sijai treatiwa poa kama hiyo day. Hata mamangu hajai treat hivyo. Atakasirika but hajai treat hivyo. Kunyonyesha mtu si ni kawaida. Kama mama unaponyonyesha mtu, si ndio?
Mimi sijui kama mama.
But ka baba unafeel aje?
Kama baba na feel mama anafanya onyeshe mtoto wake.
Sasa
Oh, Dan alikuwa amesema mtu. Oh, Dan, kama unataka kunyonya sema tu. Ni ya mama na mtoto wake, si mtu.
Ai
mimi si mind kunyonya, but kitu nilikuwa nataka kuambia ni for the first time nilijipea chance kuona tu nikiweza patia mdem chance anaweza nitreat aje. Sasa huyu mdem miaka nyewe, oh, gezi yenye utataka, but jua
55.
wasichana wangu ni 50 and below.
Unajua hata 4 ni below 50.
Hey.
Ni below 50.
Okay, si kusema mali inaanzia.
Huku sema inaishia wapi pia.
So ni 19 to 50, hawa ni wasichana wangu.
Okay.
Sasa huyu mwenye nilipata for the first time nilisema hizi simekumbe nimepitia mashida kwa hawa wasichana. Sasa nikasema for the first time nataka kujaribu nione in case mtu anataka kukutreat poor, especially dem, juu na feeling weird mdem akinitreat poor.
Well, na feel madem bado hajakutreat vizuri.
Sasa si hii moja
Wewe imebidi utafute mama akutreat poa. Juu of course mama.
nimekwambia wangu ni 50, inaweza kuwa alikuwa 23, usijudge.
Unaona mbona umeacha hivyo wide space, unataka ati ikue tu mahali hakuna.
Sasa uko specific. To assume.
Wasichana wamekataa kukutreat vizuri.
Bro.
Sasa wamama ndo wamekubali.
Umesema na confidence niko uko sure wasichana wamekataa kumtreat vizuri.
Kwani umeniona kwa mapenzi before?
But hauko nimekuona, but hauko specific, unaona? But ni sawa. Tunakubali tu kama so unapelekwa Dubai.
Dubai iko kwa story, aliniambia I want us to travel together, you can choose the location you want us to go.
Mtaenda Kitengela kuona huko
Sasa for the first time msichana aliniambia nikupata kama umeng'ara, akani pick up na gari yake, akanipeleka date, akanitreat, akanibaia food, akanibaia pombe.
The fuck?
We ni malaya.
Nini? Kuna wasichana wako na pesa.
Angekuwa anatupigia story ya msichana alifanya hivi, si angekuwa anaitwa msichana malaya.
Angekuwa anaitwa msichana malaya.
Sasa ikikuwa wewe ni msichana ndiye ako na pesa. Awe sema tu unauza. Na inakulwa na wasichana, bateri hivyo wanakupiga mastrapon.
Hawajafika hapo but
Kwani anakupiga na
mimi ndo napiga piga.
Hamjabai hizo mavitu fulani hizo na
But si mind kubuy.
Bye ukungutwe bro, una miss.
Mimi nataka nibuy nikungute, but ni sawa.
Bye. Sasa alikurudisha saa ngapi?
Sasa
Alikuteka for how long?
alinichukua chukua. Nilifika home kama kitu noon hivi ndo nilikuwa narudi home.
The next day. Na alikuchukua saa ngapi?
ulirudi ama ulirudishwa?
Time alinichukua ni time tu mademu huchukuliwa.
Nimekwambia nini? Nimekwambia nini? Nimekwambia kinafinywa usikii. Odem muitia wanaume wanatumia odem kama supplier.
Uongo, motherfucker, umbwa matako wewe.
Odem ni supplier. Mimi najua madem wanafanya hiyo kazi. Na bro, acha nikushow sasa.
Umbwa.
Sasa nimeamka. Najua madem wanafanya hiyo job. Wanakaa wanasuka machali, alafu kifilm mko on, mnaenda nao. Kumbe huko pe mnaenda kuna vijana sasa madume. Kama sasa we ni wewe unajua mnakumbuka.
Najua hiyo riba, najua.
So kama wewe
Kama mimi aje.
Wewe wanaweza kuchagua but juu mara mingi wanataka
as in vijana tu sura ngumu ngumu tu wa Nigeria.
Bana sikwagi sura ngumu hivyo, mniambie kana kwa ngumu hivyo.
kulingana na hiyo story mimi nilicheki, walikuwa wanasema warasta wanakuanga on juu unaweza shika kitu.
Anakumbuka, si unaona? Hakuna story Dana alicheki mahali, anakumbuka.
Hiyo story nilicheki mahali.
Alikungutwa karusha the next day saa 6.
Alafu
Dan
Kukungutwa inakaa vibaya.
ilinistua juu pia huyo jamaa unandunguliwa ndugu yangu.
walikudungunywa
Kukungutwa nini?
but utahil.
Alafu kwa hiyo story yangu ilikuwa weird juu huo msee alikuwa anataka pia wenye wako na ndevu ndio washike. Na venye unaweka vidole kwa mdomo, yeye anataka ashike ndevu. So alikuwa anataka hivyo. But Trevor, endelea na story yako.
Walifinywa tu ni sawa. Najua unatumia hii podcast kuheal. But ni sawa.
Nikifinywa ndo washow.
Hauwezi.
Hauwezi. Si ndio umekataa?
Na wadanganya. But nikifinywa naruka.
Usharuka. Hii ni ya ngapi? Hii ni kaa 4.
Yangu nasema ya balcony.
Ah, usiruke ya balcony. Watu wanafinywa na wako Maldives, bro.
Wakinifinya. Wakinifinya.
Bro, unaweza hata kwenda.
Wakinifinya naruka.
Bro, unajua Singapore? Imagine mtu akuambie 2 minutes alafu Singapore for 3 months.
Wacha.
Hiyo si 2 minutes. Singapore 3 months alafu at 2 minutes ndio hakuna.
Si ni a minute per month.
Hakuna. Hakuna shit ka hiyo. Siwezi amini for shit.
Ulipitia nini Monty? Na kwani hii podcast ni wote mlipitia hivi?
Sasa wewe unaona inakuanga hivi Monty, acha nikushow. Acha tuongee tu na wewe.
Sawa.
Mkumbushane.
Ongea na mimi.
Unaona mwenye anatorokanga story, yeye ndo anakuanga amepitia.
Okay.
Ni kama nikiweza sema simu imepotea hapa, ukatae. Mwizi ni nani? Sasa sasa kama story ya kupigwa, nishajua Trevor alishafinywa vizuri. Unaona hii yenye unakasirikanga hakudropiwa. But angedropiwa tungejua. Ni research tu. Hapa na pa.
Na pale.
But unaona history nilikuwa nakupigia ya history ilikuwa nakupigia ya club.
Ni vizuri.
Sasa mwenye club, huo manager alilipia ODM hiyo bili ya Azul yenye iliachwa.
Aude maliachwa na chali.
Ndo story.
Ehe.
Manager akamlipia.
Manager akamlipia.
Ai, wanaume si ni mamalaya. Fuck.
Si ni what the, sasa hiyo malaya imetoka wapi kulipia mtu?
Ngoja.
Unalipa bili bro.
Monty unajifanya.
Monty.
What?
Usikue muongo,
Sikia Monty.
Mimi siku muongo
usikue muongo.
Monty,
nakuwa
Wewe ndo
Monty, nyamaza.
mtruthful.
Mvuvu nini?
nimekuona leo, nimekutana na wewe leo.
Monty, mimi nipeleke mdem date. Nimbe hizo malika zote ma VSOP tule tukate inishinde kulipa ni step. Ationa mlipia tu hiyo bill out of goodwill.
Sasa acha niwashow venye story.
Hata ajibu.
Okay, sawa.
Unamlipia out of, ulikuwa hadi unawaona, jueni manager wa hiyo base, ni manager wa hiyo base. So hadi alikuwa anaona madorime zikienda kwa meza. Azuli hezi letwa bila dorime bro. Kwani ni wapi huko?
Uliona wapi? Uliona ni club gani hiyo haina adabu?
Alafu chali wa hiyo meza akahepa, unaenda kulipia huyo dem hiyo bill na goodwill.
Unajua, okay, jibu hiyo.
Monty danganya tu mbele ya niwekee kamera.
Ya Mungu basi ama mbele ya wadau.
Kamera zishaekwa.
Hapa. Danganya.
Nini? Hivi hata mtu anaweza ongea akijisikia kweli.
Ushaambiwa bili yake 98,000.
Danganya. Hey, siku gani?
Kwanza hiyo ni bei tu ya Azul. Bili yake unaambiwa ni 245,000.
Hii ni mali tumefika saa hii.
Yeah.
But kuna kitu tusha order hata.
Ati hii time waiter amesahau kuongeza maji.
Hey.
Alileta maji tatu.
Mimi nasema kama
Hakuna goodwill iko hapo. Manager anataka nini Dan? Manager alilipa kwa nini?
Manager analipa akisema, unaona hii Azul nimekulipia leo. So jua kuanzia leo utakuwa unafanya kazi kwa hii club mpaka ile siku utamaliza kulipa hiyo 98,000.
Kwambia nini? Hauwezi fanya kitu kama hiyo na roho safi tu. Hauwezi.
Mimi shida yangu ilikuwa hivi Monty. Kama umeamua kunisaidia, nisaidie. Na pia kama unanipea kazi nipe.
Hakunanga kusaidia Dan. Ndawaambia mara ngapi?
Manze,
Kusaidia ni wide lakini done.
Hakunanga kusaidia, ndawaambia mara ngapi?
Bado ni kusaidia Trevor. But kusaidia ni wide. Done. Kusaidia ni wide.
Yes.
Ni tuseme we hauna place ya kulala na upe place ya kulala kwangu. But in return
Kila saa 6 usiku nikiamka toa suruali.
ai.
Okay, example. Najaribu kufikiria kitu uone zambi.
Hapo ndo hapo hapo.
Najaribu kufikiria ofa ule.
Ni kitu nani?
Wewe, Monty ama wewe?
Motherfucker.
Monty ama wewe?
Ofa uleza ambia Dan, najaribu.
We.
Silikwambia tia hizi kwa na roommate mdem.
Haezi. Hata wewe tu haezi kuwa naye atakudinya.
Inakuanga hizo vitu tulidiscuss kitambo, hakunanga vitu kaa roommate mdem unless in relative. Hakuna kitu kaa hiyo.
Wewe unajua relative?
Wewe unajua jumekula hadi ma relative.
Sasa endelea na yako bro.
Mamake alisema a boy home and away, kumbe alikuona na kazini yako. A boy handsome home and away, alikula kazini yake.
Endelea na story yako, acha kusikia ule boy.
Endelea na yako baba.
Sawa.
Focus.
Mimi nasema naangolia Dan. Naweza taka kusaidia lakini nataka I want you to help me help you.
I help you.
Unanipata?
So usaidizi yako iko na condition.
Haina what nakusaidia unaniambia mambo ya condition, unaona huyu jamaa.
Huyu anauliza.
Nauliza swali.
Haina condition.
Hey, hivyo tu.
Iko nayo.
Aje haina na jamaa jamaa anasema iko nayo.
Umejam nini?
Juu nadhani kusaidia ifai iko na condition. Wewe unasaidia.
Hakunanga kitu kwa kusaidia Dan. Nini au get?
Kitu siget ni na feel kama anataka kuhelp na help tu. Kama tuseme kama leo. Leo nilikuwa napita hapa nje nikakutana na ninja mwingine hapo akaniambia, "Hey master." Kwanza niliambia, "Hey master, uko fiti? Mazee ukienda hivyo ukaa mkiweza nipia maziwa na mkate nitakuwa on." Nikamwambia fiti. As in mimi nilipenda venye alijibonga fiti. As in inamaanisha huyu jamaa yuko on, ako mbaya. So time nilienda hivyo nilileta hiyo kitu alinituma, maziwa na mkate. Inamaanisha hii condition yako msaada anaweza mpea ni maziwa na mkate. Na feel hiyo ndio kusaidia. Si eti juu nilimpea maziwa na mkate na expect sasa sijui atanipea nini ingine.
Done, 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 done. Hiyo ni kitu na feel. For example, niambie unataka maziwa na mkate.
Nikwambia mimi nataka kupark, niangalilie gari hapo nyuma. Ni makosa ukiniangalia gari hapo nyuma nikuletee maziwa na mkate?
Hapana.
Si makosa.
Exactly, mimi nakusaidia.
Alafu unajua Dan, unaona tu example ya
Na juu either way bila hiyo help yako, tuseme huu dem bila ya kufanya kazi kwa hii restaurant ingeendelea ama ingeendelea?
Ingeendelea.
Mimi nakusaidia bro.
na wewe ungekuwa jela juu ya deni.
Na condition.
Nakusaidia. Hakuna condition.
Iko.
Wewe unajua unapeana example Dan na msimpata kwa njia. Huyu demu alijileta wenyewe kwa ama club iliwaita.
Sijaiona mali club imeita mtu.
Si walienda wenyewe kwa club yangu kufanya date yao. So sahi si kama yako ya njia. Hiyo ni different kabisa.
Mi hata kani ya njia, nikwambie ukuje kwangu ufagie compound, fagia compound na kupea mchele na nyama, sawa?
But mi na feel msaada, inafaa kuwa hivyo. Hey, kweli.
Hiyo ni kazi, hiyo ni kazi. Ni vile tu namlipa na
Sawa.
Hiyo ndio
Nakusaidia juu either way ungekuwa unaweza kujisaidia au ungekuja kwangu, si ndio?
mchele na nyama.
hey, jamani.
Omba kazi.
Ungekuja kuomba hiyo nini mchele na nyama.
Hii time yote mimi niko side yako bro, tuko pamoja. Mimi nimenotice hata mimi.
Na hii ni vyetu ni kwa sauti imejaa, but tuko pamoja, tuko pamoja tu bado.
Oh.
Oh.
Hakuna kitu kama condition kwa kusaidia Dan.
Iko.
Hakuna.
Unaona the fact that yenyewe unataka anything in
Juu kusaidia ni from a point of ni heart, unanipata?
you.
Ni mimi nimeamua kukusaidia. Inamaanisha situation ningeacha venye iko. Kama si mimi kuchip in ingebaki same.
Mbona wewe
But saa hizi si same. Kwa nini? Juu shut up.
unataka something in return?
Juu nime chip in, nimeamua kuchange situation. Unanipata? Unakuwa umeparara hapa daily. Kuja kwangu uoge usimamage pale kwa gate.
Hey, sasa
Mimi nimekusaidia. Sina condition, nimekusaidia. Juu kama ingekuwa na condition, kuna wase wengi kwa familia yangu ningesaidia.
uko na
Kuna wase ningesema okay, acha nichukue msee afanye hii kitu. But mimi nimekuchagua wewe na kusaidia bro.
Mtu anasema nini?
Nasema namsaidia.
amelewa huyu.
Umezungusha vitu hapo ukarudi kwa upuzi.
Anahubiri matako.
Sijui watu wanasema nini?
Lakini unaona
Mimi najaribu kusema msee akiamua kusaidia, tuseme ameamua ku change situation yenye uko saizi. Yeye kuchukua favor out of you, si ati anaweka condition kwa kukusaidia.
hiyo ni condition.
Ameamua tu kukusaidia.
Hiyo ni condition.
Na kuweka favor out of you ni nini? Hiyo kitu umesema.
Ni mama
Juu umesema anakusaidia but anataka nini?
anataka favor out of you.
So hiyo inaitwaje?
Hiyo inaitwa favor then help.
Nimekwambia kuna kitu unasema, unaongea tu.
Hakuna kitu nasema.
Ungenisikia mimi nilikuwa nakwambia kuna kitu kaa kusaidia.
Ni kweli.
Zote lazima ulipie.
Sawa.
Sikusaidii ifai kulipiwa. Juu kwa jamaa umebaia mkate na maziwa. Uweze na kumdai, si ndio? Hauko una expect anything in return.
Ni venye tu alijipanga kwangu fiti.
So not sasa hii ingine huku kwingine hujasaidiwa. Huyu kama huyu wa bill nikilipa si ati nimekusaidia. Juu after hapa nishailipa unafanya nini? Fanya hapa kazi mpaka siku itatosha.
Nafanya kazi. So hujanisaidia.
So
So mimi sijakusaidia, mimi nimekupatia option ya second chance.
what hiyo nini?
Na ye
Option ya second chance.
What the fuck? Na una feel second chance upatiano aje?
Hivi so kama umeshindwa kulipa hiyo 250K, nakwambia the only reason unaweza lipa hapa ni uende jela.
Hiyo
So then explain.
utaniua siku moja.
Uende jela ama nikulipe hii 250K na ufanye kwangu mpaka siku itatosha 250.
Hiyo ni kusaidia ama si kusaidia?
Ndio second chance nimekupatia.
Ndio nakuza ni kusaidia ama si kusaidia?
Sijakusaidia.
Sikusaidia. Mimi nasema pia
Sijakusaidia.
Mimi nasema ni kusaidia kwa sababu number one, mimi kutoka upuzi yako, nimetoka kwa aibu yako.
sikusaidia.
Saizi ulikuwa pale uko stranded. Wase wanasema call the police, call the security. Hauna shit. Mimi nikakwambia number one, fanya aje? Ona deni ya huyu jamaa mimi nitalipa. Basi sasa juu nimelipa hii deni yako, kuja hapa kwa hoteli yangu ufanye hizi hii na hii vitu, ijaze hii do. Mimi nimekusaidia juu number one ulitoka kwako, si ndio? Ukikuja hapa hivi unakuja date, si ndio?
True, true.
Ulikuwa unajua unakuja date, unakuja kukula, unakuja kufanya hizo vitu zote. Si ati ulikuwa na hiyo do, si ndio?
Usikie hapo tuko na wewe.
Au kuwa na hiyo do.
Tuko pamoja.
So the fact that mimi na find a way ya kufind ku replace value ya hii do, mimi nakusaidia
Monte nasemaje? Unaona hadi hapo tuko pamoja. Patu unakuja kuharibu story ni vile unasema ati kuweka bila condition unataka favor out of. Hapo ndo patu ulitumwaga.
bwana.
Hii time nyingine tuko tu sawa tunakuelewa.
Wewe umemwagika.
So
As in
So umesema nilichomwaga?
unasema nini?
so una feel aje?
Mimi nilitaka kujua kama juu mimi inaweza kuambia wewe unaniongelelea na mimi najua.
I mean, okay, sawa, mimi nimemwagika. I mean nimemwagika basi.
Hivyo tu.
Wewe?
Bado.
Hiyo tu ndio kitu ulikuwa unataka kujua.
Si ndio wewe umeniongelea, jiongelee wewe.
Okay. So Dan alikuelewa.
Unajifanya tu but umeniget.
Alikuwa anajifanya but amekuelewa. Juu mimi na ulimwaga.
Hebu muangalie.
So umeona shida ilikuwa nani? Hii time yote tumewest mate. Tumewasha lights, kamera ina roll.
Tumebonga.
Mic ziko on.
Tukaita Hannington, Blaise.
But
Kumbe tungeweka hata pale, kumbe tungeita Kabugi hii kitu.
unakumbuka, but okay, hii si sitaki, hii si joke hata. Unakumbuka Ruth Matete?
Mimi namkumbuka.
Na miss. So haikuwa part ya story, niliona story ingine huko. So na huko Maryland.
Mimi time yangu nakwambia nimeheshimu. Nakwambia mara ngapi? Time yangu nakwambia nimeheshimu sana. Si kitu ya kusumbua sumbua hivi.
Unaona huko Maryland huko. Sijui kunaitwa Baltimore ama kunaitwa nini huko.
Baltimore.
Baltimore.
Hizi mitaa nimeenda.
Umeenda ama umesikia?
Umesikia?
Bro, wewe ulisikia? Na mimi sikaa wewe, mimi nimeenda. Usilisikie kwa sauti sana. Utapotea.
Ulienda lini? Sawa, uko naliaje Dan?
So huko Baltimore huko mali anasema kuna pasi fulani anaitwa Marvin. So kuna time Marvin alisimama katikati ya service akasema, "Hey, Asha Trevor, ashana na hiyo kitu unadu.
Uliingiza mkono kwa maji yangu.
Nataka ufungue."
Ai, what the fuck?
Trevor ni wale Trevor, ngoja, Trevor ni wale wase wenye anatema maji kwa
What the what?
Ungeendelea tu na story yako. Mimi hata sikuwa nimefanya kitu.
Niko mbaya. It's a happy day, a happy new day. But Monty, Trevor ni wale mafucking wenyewe ati anatema mate kwa maji ndo asikupe.
Ndio kilikuwa nataka kusema time yote.
Hiyo time yote ni hiyo. So Marvin aliambia Asha, funga hizo mlango zote.
Umavi ni mchungaji.
Fungeni hizo mlango zote.
Mlangi.
Nini?
Ngoja
Hata sijafika hivi.
hata nikupigie hii story. Ni ule pasi fulani alifunga mlango ndo watu wachangisha hadi ifike $40,000.
My boy, yes.
So hizi milangi so huu pasi Walt ilifika masaa ya sadaka. Unajua masaa ya sadaka vile sasa hiyo birika inapita.
Msaidie. Hiyo pati ya toa ndugu, toa dada,
Toa dada kile unacho
Kwetu kwa chachi yetu wanaimbanga ile ngoma ya Bwana u sehemu yangu,
usehemu yangu, rafiki
yangu
rafiki yangu wewe,
yangu wewe,
wewe
katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja
safari yangu ntatembea na hiyo ngoma, lakini pamoja na wewe,
pamoja na wewe,
pamoja pamoja.
pamoja na wewe.
Wewe umeanza kuharibu ngoma, wewe una shout.
Okay, utaki hivyo kwa ya master
Voice projection na shouting, nilikwambia vitu different.
Hizo vitu kwa kila church lazima ikuwe kitu soothing. Lazima kuna vitu yani ni kitu
Ni sadaka bro. Lazima ni feel kutoa.
ina convince tu.
Alafu kwaya wanarudianga kwanza, ukiweza angalia solo isala kuangalia kwa macho ndani.
Juu kama itoa ndugu toa dada, hebu imagine venye inakuguza tu, hazina uwezi kataa kutoa.
yeah.
Na hiyo mkebe iko hapa toa.
Toa ndugu, toa dada, kile unacho wewe.
Hiyo ndugu, toa dada, tole ulicho nacho, Bwana anakuona mpaka rohoni mwako.
Hizi ni kanisa gani? Ngoja kwanza, ngoja kwanza. So hii yako mnavaa uniform. Kuna kanisa hapo kwa hizi mbili mtu anavaa uniform.
Yangu havai.
Yako?
Yangu uko na kitamba kwa sawa.
So we nyamaza. Monty yenyu mlikuwa mnaimbaje? Ukishaanza kuvaa vitu zingine hiyo si kanisa. Nilikuwa nasema upa si. Ilifika masaa ya sadaka. Watu wakaanza kuimba hizo mabwana au sehemu yangu kama kawaida. So ni kama sijui labda alicount prior. Kona leo kanisa imetoa 450.
Mambo gani? For 50,000 unapea mchungaji, are you?
Akasema Asha, ushers, close all doors, close them windows. Lazima tufike 40,000.
So hiyo story venye nilienda kucheki nilipata huyu jamaa, kumbe
Lazima tufike 40,000.
mapasi pia wanakuanga na license ya kupiga hizo upuzi zao. So huyu jamaa ni kama alikuwa amelipia kitu fulani ya upasi. So alikuwa zile za mimi niko nakuja hapa kuwa serve, alafu mnaniekea upuzi.
Hiyo ndio mnarudisha.
Hiyo pesa nimewakia.
Funga milango.
Kwanza nifungie ile kubwa. Maumbo lazima waniekee hiyo pesa
Tuanze kwaya. Kwaya tuanze tena Bwana au sehemu yangu.
from the top.
Times 10.
Hii inamaanisha church watu wako under siege.
Ni hostages hawa.
Deadly.
Huyu jamaa huyu ni mwizi bana, huyu ni conman.
Na ni church.
Usiite mchungaji mwizi please.
Oho, unawatetea juu mamako ni deacon.
Sawa, ni mwizi basi. Ni mwizi.
Juu venye tu kwa kanisa tu wanamwaga tu vitu za upuzi.
Kwa kanisa? Usipige tu story.
Venye tu kwa kanisa wanamwaga tu vitu za upuzi. Ati kutoka tu saizi ati pale mbele kuna mkate. Mkate moja ni 500.
Watu wanuanga mkate kwa kanisa.
Unanunua mkate bwana.
Kanisa ziko na upuuzi.
Na mnaendaga kanisa gani hizi Monty?
Unanunua mkate wa Bwana through mchungaji wake Bwana, na Bwana atakubariki.
So hii mkate imebrandiwa. Imebrandiwa.
Ni mkate tu yako tu unaona tu kwa duka, but sasa leo unajua kwa nyumba ya Bwana.
Pastor ameombea, ndio upuuzi tunaambiwanga.
Iko kwa nyumba.
Hatuwezi enda ni buy tu yangu ya duka aombe.
Trevor anakuambia hadi wasio buy handkerchief. Kifagio.
Handkerchief sinza kunaweza panguza jasho time ya praise.
But bei yake si ya kawaida ya handkerchief. Eti juu tu ati hii ni handkerchief.
Ni bei ya nyumba ya Bwana.
Ni ukweli. Hii handkerchief ni takatifu. As in pastor aliende, ni zile upuzi zenye eti pastor alienda nazo huko Jerusalem for 1 week.
Hii ina record.
Akaziombea. Sasa ukikamu bei yake ni different. So kama hiyo kifagio si nilikwambia ni ya kufagia mapepo. Sasa tumeombea hizi brooms zote.
Hiyo kufagio ni ya kufagia mapepo. Wewe ungekuwa pepo ungekubali kufagiliwa? As in sasa mtu atanunua kifagio akutoe. Hata ungekuwa pepo ungetoka. Niliona mkoro fulani pia amejamia watoi wake juu ya hizo maji wanabaingi kwa church za vibuyu, hiyo maji sijui maji takatifu. Ukitaka kutoka kidogo unajipaka paka kwa forehead. Wageni wakikuja unachapa chapa kwa nyumba. Unajua ngeo maji mapasi wanaoshanga nayo watu huko hivyo.
Najua hiyo kitu.
Sasa si walichukua hiyo kibuyu wameenda nayo mto kutafuta kuleta maji bwana, tunafaa kuchota maji kwa hii nyumba.
Nimeionaga hiyo.
Hii kibuyu ni haiko na maji. Hebu hiyo kwanza jaza pale kwa ya kuoga.
Sasa ikakuwa issue.
Hii nyumba amlali leo.
Maji ya baraka iko wapi? Inaitwanga hivyo.
Iko wapi? Amlali leo.
Iya.
Unaendaje kwa kanisa ununua maji?
Unaenda alafu unakumbuka shida zako. Pastor anakuambia, unajua pastors wanaendanga wanafanya research ya shida za wasee. Tuseme uko na shida ya boma, ni kama wale watu wako tu wapete, wale waganga hodari. Anafanya research, ana notice uko na shida ya shamba, uko na shida ya ndoa, uko na shida sijui ya biashara. So anatengeneza products zenye akikwambia itaguza roho yako. Anakwambia hii maji ukinunua, ukiwekea bwana wako kwa chakula atakuwa sawa. Ataenda kurukaruka nje usiku.
Atakuwa sawa ni kusema nini?
Unapikiwa hapo waru imekuwa supu.
What?
Unashindwa nini kumbe umepiga maji ya baraka. Anakwambia hii kitambaa asubuhi na jioni unapitisha kwa shingo mara ngapi?
Mbili.
Mbili.
Kama kukufa na kufufuka kwa Yesu.
Aha, pastor wewe unaanza kurhyme tu, wewe ni rapper. Hakuna bana.
Nakuanga hivyo shughuli yangu.
Mi shida yangu ni hawa wase wanaendanga sasa wanafanya hivyo.
Okay, huyo ni mjinga tu ama rada.
Alafu unajua huyu jamaa atakwambia hivi uende ufanye. Lakini ukienda hosi daktari akwambia hii dawa usiwache kumeza kaa bado haijaisha. Usifeel una feel better uache kumeza. Utaacha. Mtu anasaidia health yako umsikii. Mtu anakupikia upuzi anakuzia mkate kwa kanisa unasikia. Unaona shida sio jamaa, wewe ndo mjinga.
Jumkate.
Juu daktari atakwambia in 2 times 3. Hata ukisikia una feel better before iishe, usiache kumeza. Sawa Monty?
Sawa.
Monty anameza siku mbili akaona ashaingia dimba.
Ai.
Oh.
Si ndio ya mguu.
Si unaona siku hizi atembei na crutches, alishatupa crutches.
Nini?
Na ni aliamua siku ya kutupa, si eti daktari alimwambia tupa.
Nilemba nikae nayo 1 month.
Alafu ilifika.
Ijaisha.
Alafu ni feel venye itakuwa.
Alafu ukifeel iko poa.
Nika feel before 1 month.
Unafaa urudi.
Alitupa hiyo kitu. Siku hizi ni gari ya Troy huko anakimbia nayo kwa rooftop.
Hey.
Hey. Hii inamaanisha ulimuona.
Si gari yake. Anabadilisha, anachukua ya right anaendea left.
Na si ununue gari.
Hii imeisha mafuta.
Huyu ndio mtu anataka kufungulia tu biashara, anacheza na gari za mtoto.
Mi si yangu. Mi si yangu. Ni ya Troy.
Sasa una feel better.
But huyo motherfucker huyo, hiyo upuzi yenye uko kanisa eti unatufungia mlango tukuwekee pesa. Wewe ni mwizi wewe, ni bunduki tu hauna.
Hiyo ni upuzi. Hiyo ni upuzi.
Najua wanasemanga eti Biblia ni silaha, but si kwetu sisi.
Wewe sila unatumia against us tena.
Ni ya shetani.
Jamani.
Nilidhani adui ni shetani, kumbe ni sisi.
Lakini nyinyi mngekuwa wachungaji muimagine. Haufanyi kazi ya normal.
Hapana Trevor. Ai.
Sikia, sikia.
Bana, wewe sikiza Trevor, mimi simsikizi.
Monty.
Acha ajiongeleshe ongeleshe.
Sikia, hauna basic salary.
Trevor.
Unategemea sadaka. Sadaka yenye nategemea at least lishe bora. Nilishe watoto, jamii, angaa nipate chajio jamani swadakta.
Anga nipate chajio.
Nyinyi tena waumini mnakuja mnatoa 840. 840 mtu wa butchery hata poki ya thao atanipea. Ati pasi anakopeshanga. Tena jina yangu inaanza kutembea huko nje.
Trevor, unajua the poorest people in the world wanalivigi in how much in a day?
Sijui.
$1. $1 ukiweka kwa pesa ya Kenya ni how much?
Okay.
Kama 150.
150. Wewe nimekupea 840 mchungaji. 840.
But miss the poorest.
Uko above the poverty line na mbali. Tena mchungaji unafura kichwa na makeno kuja kuniambia ati hii pesa itoshi.
Makende uliona?
Unajua mchungaji kwa kizungu ni nani?
Acha upuuzi bana mchungaji, umeanza ujinga.
Unajua mchungaji kwa kizungu ni nani?
Ai, mchungaji gani?
Preacher ama unamhitaji?
Servant of God.
That one, pastor.
Servant of God unda kuniweka kwa poorest. Mimi pia ni survive na $1.
Ndio maana sijaka kwa poorest, nimekupea 840. 840 huijakutosha Trevor.
Na niko na watoto wanne.
840.
Mimi shida yangu inakuanga
Niko na watoto wanne.
Sunday moja. Sunday 1.
Talipa school fees.
mapasta
My first daughter is in form 2. You know her.
ya Jane.
Before kuwa mchungaji ulikuwa nini?
Brother wa kanisa.
Hakuna,
Akaenda
Hiyo time mbona uko na kazi?
alikuwa mwizi akajificha kwa sanduku akatoka akaokoka. Wanakuwa na stories za kipuzi kama hizo.
Bwana acha kutupima mchungaji, umeanza upuzi.
Lakini pastors wanakuanga entitled kwa hiyo kazi yao. Najua unaweza tuchukua na weakness zetu. Shida zetu zinafanya tu kuamini. Juu unatuambia zile words sisi tunataka kusikia.
Ah, fuck.
Unaenda home na hope. Hey. Bwana.
Wanajuanga vitu za kutuambia. Pastor anajuanga kitu ya kukuambia.
Wewe unaniguza tu roho.
But si anafanya kazi yake.
Mi nilijua hiyo kitu sasa imekuwa kazi official vile mapasto alianza kuitishanga magari. Mnachanga kama kanisa mbaie pasta gari. Nikajua hii imekuwa kazi.
Mi nishaikuwa church yenye walichangia gari.
Hii sasa ni huu sasa si servant of God. Ni mingi zote huchangia pasta gari.
Yeah, wanachangia pastor.
Huu pasi alibaiwa RAV4, Toyota RAV4 mpya. Hii ni after ametoka majuu. Ngoja majuu ametoka ku, you know.
Na ticket pia ni nyinyi ndo mlilipa.
Of course.
Akaenda kwa ile sijui wall gani huko Israel, oh, River Jordan, akakuja na mchanga sijui ya wapi, nyofocheta.
Get cement.
Hizo vitu zote anakuja tena anapanga tena hapo tena. As in, yani ni biz yenye inajisimamia yenyewe vizuri.
Hadi mi kuna siku pastor yangu alienda huko kwa ile pool ya Bethsaida.
Vizuri.
Yes.
Iko.
Time alirudi zile vitu alikuwa ananiambia za kunitisha tisha tu. Yaani wasiwasi tu. Wewe una feel tu on my fears. Mi nadhani relationship yangu na God inafaa kuwa simple, inafaa kuwa kitu yenye isumbui. Ni kama kukuwa na demu unapenda. Hufai kukuwa na wasiwasi eti atacheat ama nini. Tunafaa kuwa hii ni safe space yangu. Imagine kwa kila kitu inasumbua kwa akili yangu, wewe hufai kuwa moja ya hizo vitu. Ndio same relationship inafaa kuwa wewe na God wako.
Mnaniweka kwa spirit, unajua karibu ni preach, naweza anza ku preach saa hii ni vile because of time ngetoa tu sadaka kwanza alafu tumalize hii kitu.
Mi si mind. Mwezi umbwa.
Ndio maana last time niliwaambia kuna kogana Christians wengi wenye au ni Christians kwa sababu wanaogopa hell na wanaogopa the consequences zinakuja na ukisha sin, afterlife consequences ndio vitu za wanaogopa. But ungewauliza hao wenyewe kama, as in kama hizi vitu zingine hazi exist, kama ungekuwa na behave hivyo hivyo in a Christian way, angekuwa na behave hivyo.
Na
Angekuwa na behave hivyo. So
wengine wanakuwa Christians juu ya society.
Jesus, as in ni pressure tu.
Vile wasee wataniona. Ni ile kitu fulani dem akishafikanga prime afanye uhoshi alafu anaokoka ndio sasa apate bwana.
Hii kitu inaniboingi, inaniboingi, inaniboingi.
Unaona? Kwani we ni dem?
As in wewe ushatumika tumika huko.
Wanakupea brother fulani wa kanisa mzuri virgin.
Mzuri mpole.
Siku ya kwanza unamuua jamaa hata alali. Anakuja akitupigia story kwa uwanja kuhusu vile amekauka.
Hiyo shit ya mademu inakuanga na faces. Kuna face yenye mdemu
Toka hapa umbwe.
anaget kujiunderstand, alafu kuna face yenye demu anakuwa ho, alafu kuna face yenye amefika sasa yenyewe ati anaokoka, akishaokoka anafika sasa face yenye ati sasa anyone goes. Ye bora tu akuwe na bwana, anyone goes.
Akona bwana nini?
Kwa bwana.
But nimesikia ukienda event na mpua wako Ufai kupanga line.
Mbona unapanga?
Line ya?
Line ya chakula hivi tuseme family event.
Mkuleo.
Ya kwao ama ya kwetu ama yake na ama yangu?
Hiyo ati yoyote, ati yeye anapanga line, wewe unapiga story hapo na makuzo 1 2 3 1 2 3
Si ni hivyo? Ni hivyo.
Nani alibuy, nani ali okay sawa, inakaa ni na makuzo.
1 2 3. Alete chakula.
Hiyo mama we enda unipangie line. You know I love you. Enda unipangie line. Ni kama hiyo venye mimi nitajua venye utafika home. Si ni mimi na drive. Mama enda unichukulie food.
Naweza funga sasa na word of God, alafu tuende
Utanitumia?
Alafu tuende 97 97.
First May big day, deadly sana hiyo. Nisipokuona wewe unakuanga mtiaji.
naweza hubiri sasa.
Unaweza.
Asante sana Deacon, asante sana brother Elder.
Yeah.
Thank you very much.
Hii ni time before utoe announcement za kanisa ama ndio ukimaliza utatoa announcement za kanisa? Hii time before preach.
Okay, mchungaji unaweza take over.
Thank you. So I'll just read the scripture. Romans 8. Romans chapter 8 verse 32.
32.
Unaweza tusomea Elder?
Kwani mimi naweza. Hiyo naweza kusomea bila kusoma.
Acha tu Elder nsomee.
Romans
Ai. Na mi deacon siwezi pata kazi leo.
Wewe utaomba.
Sawa.
8:32.
Romans 8:32.
He that spared not his own son, but delivered him up for us all, how shall we
Bwana sua. Unataka kuargue pia hadi unapenda kuargue hadi na Bible pia unataka kuargue. Soma Elder.
He that spared not his own son, but delivered him up for us all, how shall he not with him also free give us all things?
Huyu hii wanaongelea ni God. Ni nani?
Ni Mungu.
Ni nani?
Ni Mungu.
Ni baba yako?
Ni Mungu.
Hapana.
Ni mama yako?
Huyu hii wanasema hapa ni God.
Si Yesu.
He that spared not his only
Pole pastor.
Bwana.
son.
Okay.
Okay, shika and preach basi.
Mambo ya Mungu pia unaongea Bwana, shikilia hiyo wewe umezoea.
Sasa kwani
Nakutakasa saa hizi. Kwa maji yenye Trevor aliweka kelele ndani.
Acha.
kelele kuja.
Najua maji ni ya mchungaji lakini sinunui.
Kuja kelele. Kelele.
Uteka nani?
Kaa kelele bado masaa hajafika. Uteka maji kwa road bro. Uteka maji kwa road.
Uninyunyuzie maji Bwana.
Sasa si
Hiyo ni 5,000.
Maji.
niko na kaa chini, niko naombe.
Kaa chini pastor amalize.
Hapa unaambiwa God akuspare his only son Jesus.
Yes.
Unafikiria huyu jamaa anaweza kunyima kitu?
Hapana.
Hapana, sijaiona.
Monty ni mzazi, anajua love ako nayo for his son. So ni same love hiyo wanaongelea hapa ya parent na son ama na child. Akaacha amalizwe kwa cross juu yako. Wewe ni mtu anaweza kunyima?
Hapana, sijaiona.
Siwezi.
Haezi.
Deacon, funga kwa maombi. Kwa leo sitaki sadaka.
Nafunga. Uko na kitu specific unataka niombee?
Ona elder, omba. Ni kama Deacon bado ni politician.
Ako on ni venye kama uko na prayer request kwa hii nyumba,
Unaomba ama uombe?
Deacon, unaomba ama uombi?
ndiko na ataomba.
Omba.
Omba.
Na tuombe. Father Lord Jesus, we thank you this time for your grace, your love, and the much love you have for us. We thank you for what you did on the cross. We thank you for being together today. We thank you for 1st May as we meet together to have a good time, to enjoy and also celebrate life. We pray may you connect our hearts, give us a heart to fellowship, and take care of each and every person that we love, care, and want them to be okay. So we pray for our families that are far and near. We pray for people that are traveling today. May you bless us, take care of us, and give us a joyful life. We pray for the 97th podcast. We pray for the 97 reasons. We pray for King Kalala. We pray for Kevin. We pray for everyone, ama anyone that has been a part of the 97th podcast today, forever, and who want to be part of us. We bless and glorify your name today. In Jesus' name, we believe and pray.
Amen.
Amen.
Unashangaa mbona uache kuocha? Hii ni dini.
Amka sasa, washaomba.
Haya. Na kwa haya machache
Uninyunyuzie maji.
nimetakasa hiyo.
Hey, hey. Sema kitu ya ukweli kama hiyo. Fuck.
Nishakosea Trevor.
Hapana, but uko nayo?
Kama nimekosea nisamehe leo.
Ah, uko nayo?
Wewe nyamaza toka. Trevor, kama nishakosea nisamehe.